Vingweta, Uswahilini vingweta, wetu vingweta Uswahilini.
Mpaka sasa hivi na maana gani? Tulishakubaliana mpaka sasa hivi hujafika. Alafu nguo yenyewe nilovaa ndio nikatoka nimearisha hapa, kumbe sio. Bibi wangu uko wapi? Upo kupatikana jamaa? Patikana tena bibi wangu unanichanganya, bibi unanichanganya jamani. Ah, ndugu yangu vipi?
Pemba. Safi, salamu alaykum.
Salamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaykum salam, kaifa.
Salama eh.
Heli.
Ah, ndugu yangu onekani vipi? Mbona hai hai ndugu yangu?
Naona upo katika seti zako hapa.
Eh, nashukuru Mungu nasubiria mchumba wangu aje. Sasa naona afike hadi sasa hivi muda unaenda. Vipi ndugu yangu eh?
Angalia mwanangu kigenge utakifilisi kile.
Mimi tena nikifisi kigenge ndugu yangu mimi haliwate ni Hilali Mpemba na shida gani nifisi genge? Mimi nina hela.
Oya, mimi nina shida. Tena na shida kubwa sana.
Shida ipi ndugu yangu?
Na shida na dalali.
Ah, yule aliwata ni dalali yule.
Na hapo unaponiona mwanangu, tokea siku ile uliponikuta pale nyumbani mpaka leo hii sipajui ndani kwangu kukoje. Na unapoona hizi nguo nimetoka kwa rafiki yangu kwa zima.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Shapoa. Mitihani tu.
Nilikwambia ndugu yangu usomewe dua ukakataa. Huo ubishi. Kwa hiyo sasa hapo kutoka kwa dalali uenda kwa mtaa nani? Kwa mjumbe kutoa vitu.
Naenda kwa dalali na uzuri nimekukuta hapa. Jambo jema sana.
Ah? Nikupeleke kwa dalali tena ndugu yangu. Sasa na huyu mchumba hapa. Aja bahati mbaya akafika, alafu mimi nishatoka. Unajua kabisa wanawake wenyewe hao wa bara. Ukiwaambia muda fulani muda fulani, hapo wenyewe unapigia simu hapatikani. Haya nikatoa mguu wangu, nikatoka, haya utamu utanipa wewe ndugu yangu au vipi?
Vingweta, homu vingweta,
Pemba, mimi nazungumza vitu vya muhimu na naambia maswala kama hayo.
Natolea mfano. Sasa na hichi cha muhimu ndugu yangu, kikitoka itakuwa mtihani.
Sasa mimi nazungumza nini au unazungumza nini?
Ndio nachokwambia wewe nenda, mimi nakuja, mimi dakika moja tu. Two goal. Au vipi? One goal au two goal.
Oh, haina shida.
Haya, basi karibu. Baadaye fresh.
Wewe leo si unanitupa?
Sikutupi ndugu yangu, nitakuja. Au vipi ndugu yangu? Alafu sikia.
Poa poa.
Oya, sikia.
Fresh inatosha.
Alafu hizo nywele unyoe ndugu yangu, kama mchawi. Eh. Tuwatoto bara nywele za mnyoe kwa nini? Eh, nanuka kibebelu. Eh. Haya maana nichanganya mpaka nitaanza nishalipela sasa inakuwaje? Lakini nanga nikalale mwenyewe. Akatupa kuja mimi nitaenda nitamtia jini. Nitamtia jini atangaika nalo. Shem.
oh vingweta, Uswahilini vingweta, wetu vingweta Uswahilini, Uswahilini kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini.
Vipi wewe?
Safi.
Unajua leo hapa nimekuta kwa sababu ya jambo moja tu. Mimi kama mwanaume nishachoka kuvumilia. Umeona? Na kwa sababu na shida na ukinicheki ni mwanaume lijali, nimekuita madi nikwambie kwamba kama utataka niwe na mwanamke mwingine huku nilikuwa nakusubiria wewe, sawa, ila kama hutohitaji fanya tutoke au ubaki hapo.
Sasa kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa unafikiria mimi kukwambia yote ni kwamba sikupendi?
Ukiwa mbali baby, mwenzako presha inazidi spidi.
Fanya vipi?
Safi, karibu.
Safi tu mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi. Hivi mke wangu alikuja huko?
Mkeo. Karibu kwanza, alafu ndo tuzungumze.
Hata muda ukaa shemeji yangu mnao.
Ah, shemeji, unakuja kwa mtu hata kama hauna muda wa kukaa ndo tunazungumza, umesimama.
Mimi nakupenda. Ila kumbuka mimi ni mwanafunzi. Sasa bei ikitokea mimi nimepata ujauzito, unafikiria ulimwengu utanichukuliaje? Au bibi yangu atakuwa katika hali gani? Si ni zaidi ya kumuua kwa pressure? Baby.
Sio kwa sababu nimesema hivyo kwamba sikupendi, ni vile tu nimeshindwa kuvumilia na nishakwambia sana, ila wewe kama unaona hivyo sawa.
Sasa unaenda wapi?
Baby, kwako nishatulia. Oh baby, baby, kwako
Yaani mpaka sasa shemeji yangu. Wewe niambie tu kaja hajakuja.
Na kama siku ya tatu hivi sijamuona mkeo.
Siku ya tatu. Basi sawa, ngoja niendelee kumtafuta. Maana nimeenda nyumbani sijamkuta, na sijajua katakuwa amekwenda wapi.
Sawa, jitahidi kumtafuta.
Haya sawa.
Haya, karibu.
Haya.
Kama kukupenda.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Uswahilini VINGWETA.
Lei. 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 Lei mjukuu wangu.
Abe bibi.
Una nini leo hii? Maana umekaa kimya, umejinamia, umejishika shavu na kuita we. Vipi, una shida?
Hamna bibi.
Hamna, mimi nakuita mara kumi kumi hapa Lei, Lei mara kumi kumi umejinamia hivyo hivyo tu usikii. Alafu unasema hamna bibi.
Na mawazo kidogo tu bibi.
Mawazo kidogo ndio muda wote nakuita. Haya mawazo hayo yapi?
Oh, VINGWETA. Uswahilini VINGWETA.
Ndo hapa?
Eh, ndo hapa. Mtu wenyewe huyo hapa huyo.
Wewe. Aya, toa tuondoke.
Chenu nini sasa?
Hivi wewe umtumie mdogo wangu alafu usimpe pesa. Wewe una akili?
Eh, wewe njoo hapa nielekeze vizuri hapa.
Yaani wewe usichoelewa hapa kitu gani? Hadi nikuelekeze mara ngapi? Naomba changu. Nafikiri kuna cha bure hapa. Yaani mpaka mtu kujele mashati.
Jinga.
Choka msitoe kule kitu wewe kwa kutoa hapa.
Hebu nione. Hela yenyewe ndio hii 5,000.
Wewe unajua wafanya kazi gani huyo hapo?
Ya shule au?
Ya shule na mengine.
Mawazo ya shule tunayajua ya kawaida. Ehe, hayo mengine yapi?
Hamna bibi.
Lei mjukuu wangu. Haya.
Basi bibi, ngoja mimi niende kwa Zena hapo mara moja afu nitarudi kuandaa mayai ya biashara.
Sawa, nenda basi lakini usichelewe.
Abaki salama bibi.
Haya.
Wai.
Hivi wewe mdogo wangu, hivi una akili timamu? Yaani umekubali kujiuza kwa ajili ya huyu mtu. Umeharibu utu wako kwa ajili ya huyu jinsi alivyo hivi. Hela yenyewe 5,000.
Sikia nikwambie dada, yeye ndio hela hapa nimekubaliana naye mimi na huyu. Wewe tuende zetu nyumbani, mali kashanipa hela yangu, hizo shaisha.
Mimi huwezi kunitoa huko mpaka hapa, hela yenyewe shilingi 5,000. Wewe. Wewe. Sasa leo ngoja nikuoneshe kazi. Wewe unijui vizuri. Hebu
Kumbe mwenyewe kazi alofanya ujue nini unajishawisha.
kelele wewe. Muone kwanza.
Nini wewe?
DJ Tobo on the track.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Vipi uduku? Mbona kinyonge?
Hapa mimi sielewi, sielewi mpaka sielewi tena.
Uelewi nini tena?
Si unajua nikwambia na yule mtu wangu. Basi kila nikikutana naye anazungumzia swala la kutaka kuwa na mimi kimwili. Alafu unajua mimi ni mwanafunzi. Hivi mimi ulimwengu utanichukuliaje?
Nikuulize swali moja. Hivi anajua kama unasoma au usomi?
Sasa mimi asijui, anajua.
Oh, kumbe anajua lakini anafanya kusudi. Haya, ukimpa ukipata mimba, yeye atakubali kama unasoma. Kwa hiyo tu cha kushauri, hamna kumpa chochote ndugu wangu.
Unajua mimi ile swala natamani hata nimshirikishe bibi mwenzio.
Eh? Sijasikia vizuri ama? Rudia.
Nimshirikishe bibi.
Yaani wewe kwa vitu vyako vya kijinga ukamwambia bibi yako. Una akili sasa? Eh? Cha kushauri kama rafiki yako, hamna kumpa kitu chochote. Sijui unaelewa? Na hamna kumwambia bibi yako kitu chochote kile.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Ah, shemeji. Vipi? Poa mama. Kwema. Ah, mimi mzima.
Ah, vipi lakini za hapa?
Safi tu familia. Vipi mdogo wangu wa jambo?
Kwani hapo pia muda wako hayupo na maana.
Kama ukisikiliza ushauri kama rafiki, sawa. Ukipotezea ukienda, siku umekuja miguu tandika, miguu Kariakoo, sitaki. Sijui umenielewa? Yaani weka akilini kwako hiyo.
Sasa mimi mwenzio nifanyaje? Maana sasa ananikasirikia.
Mbona vitu vidogo hivi? Ukimnunulia tu zawadi, sijui saa, sijui shati, ha, analegea mwenyewe. Upo.
Kwa nataka kuniambia nikimnunulia zawadi atafurahi?
Kwa hiyo nimekudanganya ama?
Kweli?
Eh, kweli. Kuna swali nataka nikuulize kila siku nasahau. Hivi mwana yuko wapi?
Shoga yangu, kumbe mwana mamake alikuwa anaumwa, anaumwa mpaka anaumwa tena. Hapa wameenda kijijini na amechukuliwa ruhusa ya muda mrefu, sijui hata atarudi lini.
Maskini. Maana mimi zako hata sijasikia hayo mambo. Pole yake, lakini unawasiliana naye?
Mimi sijawahi kuwasiliana naye.
No. Pole yake.
Mimi ngoja niende kwa hicho ulichonielekeza. Naenda kufanya sasa hivi. Maana unajua mimi sipendi mpenzi wangu akasirike.
Bye. Ah, kweli.
Haya.
Nishaua.
Yaani urembo wako wewe unaleta kwenye simu yangu. Wewe sitaki masiara, nataka simu yangu. Jamani, si bahati mbaya. Wewe bahati mbaya kwa nini ulizeka subonga zeka makuti? Jamani, tutanunua. Wewe usendani hili yako ili hata kwa thamani ya
Jamani, shida nini tena jamani? Eh?
Shida simu yangu, basi simu yangu kupasua.
Ah. Hiki mbona ni kitu kidogo kwa Mapambo OG Matelefone. Mapambo OG Matelefone ni fundi mtengenezaji simu wa aina kama hizi ambazo zimekreki kioo ama zilizozimika kabisa. Pia vile vile Mapambo OG anauza simu zilizokuwa mpya, smartphone na viswaswadu. Hiyo tena haina mambo ya haja ya mkopo, bei zake ni kitonga kabisa. Mapambo OG anapatikana Vingunguti Flyover. Mpigieni kupitia namba za simu
06 56 73 37 05.
Mapambo OG fundi wa uhakika. Imenyooka hiyo.
Wote mnakaribishwa.
Mimi namtafuta toka asubuhi. Kila sehemu ninapokwenda naambiwa hajafika, hajafika. Yaani nikajua hapa nitamkuta.
Hapana, kwangu hajafika.
Basi mimi ngoja niende. Na kama akija mwambie aje nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Haya.
Haya, mimi sito.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Kwetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba. Ukizingua masela wanakukanda. Mbele wauni usilete pigo za kishamba. Usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta.
Mwanangu da. Kweli nimeamini asisikie la mkuu vunjika guu.
Kwa nini?
Mwanangu jana pale tuvoachana pale tumerudi nyumbani, kufika njiani mwanangu nikapata ajali, nimeumia mguu hapa.
Eh bwana, ilikuwaje kwaje?
Ah, naweza nikasema ni ajali kwa sababu ajali haipangwi, sinajua.
Da, kweli sasa. Da, pole sana mwanangu.
Vipi lakini mambo mengine?
Da, ndugu yangu. Ndugu yangu hapa nimepita tu mara moja nikupe hai. Hapa nataka niwahi home kwa sababu niliongea na Ima kwenye simu aje nani nyumbani mara moja kwa sababu jamaa na kipenge fulani nataka nimpe maelezo.
Ah. So mbaya kwa sababu mimi sina kazi ya kufanya hapa.
Au si?
So mbaya tukiongozana nyosha nyosha mguu.
Fresh.
Poa twende.
Sasa tunasema. Sasa.
Vingweta. Oh, Vingweta.
Ah, ni mwanangu muda wote anakutafuta saa 2 unaona uso muda wote. Wala wale tuache chapu ya kutoka huko. Chapu chapu. Ah, dondoke.
Kwa mwanangu sema kweli mimi bwana mimi kule siendi.
Mwanangu mbona unafeli? Mbona utakodi za ajabu? Hutaki kufanya kazi. Unataka kufanya nini sasa? Ukizingatia wewe mwenyewe kazi zako, hawataka kuendelea kuiba ndugu yangu.
Mimi kwa bwana mimi siwezi bwana kwenda.
Unataka kufanya kazi gani ndugu yangu? Ah, niambia unataka kufanya nini sasa?
Ah, kaka vipi? Ah, inakuaje?
Tangu mmeweka sana.
Au si?
Nyama vipi?
Da, pole mwanangu. Nilipitia kwa mshikaji hapa, unajua na majanga fulani aliumia.
Pole sana mwanangu.
Asante mwanangu.
Zatoka jana kaka.
Mwanangu wewe acha tu. Yaani naishi kama kunguru mwanangu, huwezi amini. Sio kucheka ni.
Unajua kwanza mimi nijua utakuwa kimbia.
Sasa nakimbia naenda wapi?
Anyway, sasa umesikia?
Mimi bwana jana nilivyotoka kuachana na wewe, uzuri nilitoka. Nilipotoka nikaenda kule kwenye ile solo ni hadisia, nikaangalia kitu gani kinachoendelea.
Oa, kwani mnaongea nini mbona mshirikishi?
Ndugu yangu, blaza na kipengele na kikubwa haswa. Kipengele chake na kipengele na mke wake. Mke wake alitoka akaenda kwa shangazi yake. Sasa huyo blaza alivyoenda kwa shangazi yake, lengo kumchukua mke wake. Yule shangazi akamjibu vibaya. Kwenye kumjibu vibaya sasa, blaza akampiga yule shangazi.
We.
Na kwenye kumpiga sasa inaonekana kubwa alidondoka chini kama amezimia. Ushaona? Kwa blaza akachimba.
Ah, mwanangu mimi najiona kwenye mziki.
Ah?
Yani mimi naona nikifanya mziki, mziki ndio utakuja kunitoa katika maisha yangu kuliko kitu chengine.
Kweli ndugu yangu, kweli ndugu yangu, talenti ipo.
Oa, mimi nachalaza ile ile.
Wewe unataka kufanya mziki, nimekuelewa. Lakini mziki unahitaji vitu vingi. Miongoni mwa vitu kuna pesa, kuna nidhamu. Ndugu yangu pesa una. Ndugu yangu maisha yako ndo kama hivyo mtaani nini wanted muda wote unatafutwa, unakabakaba, unaiba. Sasa ndugu yangu nahisi tutatoboa kwa cha kufanya, mimi kwa ushauri wangu. Twende tukafanya kazi hata wiki mbili. Tupate hiyo hela kutupeleka studio, mradi tuweze kuweka mazingira sawa ndugu yangu, twende hata hiyo studio yenyewe tuwe tuna kianzio.
Sasa hapo ndio tutakuwa tunaenda mbele, tunarudi nyuma, ndio itakuwa vile vile, yani kutumikishwa na watu, mimi sitaki.
Basi fresh, mimi nimekuelewa. Cha kufanya mimi nishakuelewa. So mimi nitakuwa nyuma yako ndugu yangu, nitakusupport. Acha mimi nikaforce, nitakachokipata kidogo hicho hicho nitakusupport. Tutafanya kazi fresh. Ila sasa ndugu yangu mimi nakuachia ghetto ili sije kusikia noma mwanangu, mitikasi yako unaoleta sasa kusikia ghetto ujue.
Hamna, mimi kazi yangu leo itakuwa kulala tu mwanangu.
Usiniangushe. So baadaye nakuja kusikia oh rafiki yako kaleta noma, kaleta noma fezea.
Hamna mwanangu. Yaani hiyo mnyama.
Wewe mwanangu mimi nakuamini.
Baridi hatulingani
Poa, tutasomana.
Uswahilini uswahilini, kuna vibweka uswahilini uswahilini,
Sasa mimi nikaenda pale kuhakikisha kwa issue ipo hivyo. Kaka, bwana nimekuta pale wako vizuri, nimekuta shangazi mzima wa afya. Tena sasa kibaya au kizuri zaidi, na mke wako nimekuta wapo wote.
Umeona sasa nilichokuwa nakwambia? Ndio maana mimi jana nikashikwa na hasira nikampiga kofi yule shangazi yule. Mimi jana namuuliza zaidi ya mara tatu, ananiambia mke wangu hayupo na hajui mke wangu alipo. Hasa kama yeye mambo yanakuja kama hivyo, wewe umeenda umewakuta, sasa sisi unaona ni michongo ya dharau hizo. Ndio maana mimi nikatumia hasira nikampiga hata kibao. Ah.
Ni kweli kaka, lakini mimi nilikuwa ninawaza kitu kimoja. Kwa sababu bibi mkubwa yupo anaendelea vizuri. Mimi hapa nilikuwa na wazo. Kwa sababu hiyo ushaharibu, tutoke mguu kwa mguu hapa na mshikaji, tuende wote watatu. Kama hiyo msamaha. Unaonaje? Au ndugu yangu unasemaje?
Ya, inabidi uende wote, maana ndio peke yake atakuwa mnyonge sana.
Kaka, hamna namna.
Mimi mwenyewe unajua niko nimekaa hapa niko nalifikiria hilo swala.
Vizuri.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mwisho wa siku ni kama najigongelea msumari mimi mwenyewe. Yule mwanamke naweza nikaja nikamkosa mazima mwanangu.
Ndio. Kabisa kaka. Yaani kwanza cha nikushauri kitu kimoja, nitakuwa uwe mpole. Mambo yaishe. Kitumia sio yule mwanamke mnamkosa kaka. Tuondoke.
Sema tuondoke.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Wetu Vingweta.